Watu 50 wameuawa na wengine zaidi ya 50 kujeruhiwa kwenye shambulizi la klabu ya usiku ya wapenzi wa jinsia moja iliyoko Orlando, Marekani.
Early in the investigation, we know enough to say that this was an act.
Rais Barack Obama ameliita shambulizi hilo kuwa ni la kigaidi na chuki. Muuaji Omar Mateen naye aliuawa. Kansela wa Ujerumani Angela Merkel ameitaka China kutotumia sheria kama chombo cha ukandamizaji. Kwenye ziara siku 3 nchini humo pamoja na waziri mkuu wa China Li Keqiang wamekubaliana kuangazia sheria tata inayozuia asasi za kiraia kushiriki kwenye siasa. Oscar Pistorius amefikishwa mahakamani kusikiliza kesi ya mauaji ya mchumba wake Reeva Steenkamp. Hata hivyo, mtaalamu wa afya ya akili Profesa Jonathan Scholz amesema Pistorius hataweza kutoa ushahidi kutokana na matatizo ya kisaikolojia. Jukwaa la kimataifa la wanahabari linaloandaliwa kila mwaka na shirika la habari la Deutsche Welle limeanza mjini Bonn, Ujerumani na kukutanisha wadau wa habari ulimwenguni. Mada kuu kwenye jukwaa hili ni vyombo vya habari, uhuru na maadili. Mabingwa wa soka duniani Ujerumani wameanza vyema michuano ya UEFA Euro 2016 kwa kuifunga Ukraine mabao 2-0. Katika mechi za awali, Croatia iliilaza Uturuki bao 1-0, wakati Poland nayo ikianza kwa ushindi mwembamba wa bao 1-0 dhidi ya Ireland Kaskazini.